Yako.
Yeah, this is my phone.
Na hizo text ziko na nani? Si ni wewe uko nazo?
Unalalanga na mamangu, si ndio? Eh, ni masaa siku masaa nimeenda kupatana na client unalala na mamangu, si ndio?
Wamekuwa akilala na yeye.
Si ndio?
Na bado
Sijalala na yeye.
One day aliniletea chocolate. Maishani yangu yote sijaiona mtu ananiletea present. Sijaiona. Mi huishi na watoto wangu watatu. Nimepitia shida, sijaiona kitu inaitwa chocolate. Naonea kwa TV. Sijaiona. So na mimi pia sikujua ako na nia ingine na mimi.
Oh, wewe ulikuwa unafikiria akikuletea chocolate ni kama na kuappreciate.
Ya kama mama. Kitu sijaona juu mara mingi tukikaa tukiangalia TV naona nauliza sasa hiyo ni nini? Sasa nilijua tu ni ile ani appreciate kama mama, sikujua kuna maneno.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Regina, first of all mimi naitwa Susan na mimi ndo nimeambia Regina akupigie simu uweze kufika hapa juu kuna shida imetokea. Nimeweza kupatana na baba Marvin na mama Marvin kwa barabara na mimi nafanya kazi na Eastern TV Extra na leo kulikuwa na promotion kidogo na tulikuwa tunapea subscribers wetu 5000. So time yenye imefika tukaongea na wao 1 2 3 tukajuana na nikapata ya kwamba ni familia inapendana, familia iko na furaha na nikaweza kuambia ya kwamba nitawa make brand ambassador. But time ilifika ya kuangalia simu nimepata ya kwamba Mr. Shadrack kuna uhusiano ako nao na ametoka nje ya ndoa. Time yenye nimesoma text nimepata ya kwamba the person mwenye ako na uhusiano naye ni wewe. So ningetaka kujua Mama Regina, imefikiaje uko na uhusiano na son in law? Ilifikaje ukajipata hapo?
Regina, hiyo ndio kitu umeniitia, ni kitu ya urgent. Nimetoka tu hivi, nilikuwa nafanya usafi. Hiyo ndio kitu ya urgent ulikuwa unaniitia. Hiyo ndio kitu ya urgent. Unge nipigia simu niambie hivi na hivi na hivi. Regina,
Ni mimi nimemwambia kupigie simu na ukuje sahi sahi tuone kama tunaweza tatua hii kesi na tujue shida ilianza wapi. Juu hii si kitu la kawaida, hii si jambo la hivi hivi la kuchukulia hivi hivi, it's just like a normal thing. This is something deep. Kupata ya kwamba mama yako analala na mzee wako. Ndio maana Regina amekwambia it was an emergency juu yeye hata hataki kuongea na wewe, but nimemwambia kama hutaki kuongea na mam, wacha tumuite hapa tujaribu kusikia side of the story. Hii kitu ilianza lini na ilifikiaje wanalala the same same nyumba na mzee wake. So hiyo ndio kitu yenye Regina amekuitia.
Mimi nilienda kwa msichana yangu kutafuta passport. Niko na watoto watatu. Saa mkubwa ndiye aliniita niende ng'ambo. Mambo ya fare na nyumbani singe make. Saa niliamua kwenda kukaa nao kunitafutia passport ya kwenda majuu. Na mimi kijana yangu siku zote sijaona ubaya yake, ananifanyia mazuri, nampikia, tunakula, ananiita mama. One day aliniletea chocolate. Maishani yangu yote sijaiona mtu ananiletea present. Sijaiona. Mi huishi na watoto wangu watatu. Nimepitia shida, sijaiona kitu inaitwa chocolate. Naonea kwa TV. Sijaiona. So na mimi pia sikujua ako na nia ingine na mimi.
Oh, wewe ulikuwa unafikiria akikuletea chocolate ni kama na kuappreciate.
Ya kama mama. Kitu sijaona juu mara mingi tukikaa tukiangalia TV naona nauliza sasa hiyo ni nini? Sasa nilijua tu ni ile ani appreciate kama mama, sikujua kuna maneno ingine ndani. Yeah.
Na hii wakati nikuulize, time yenye alikupea chocolate, alikuwa anakupea chocolate mkiwa na yeye ama Regina akiwa mbali na nyinyi ama ilifikaje? Juu Ukiletewa present, haukuwaiambia msichana wako, Regina, Baba Marvin leo aliniletea hichi na hichi? Umewahi mwambia? Ama ulikuwa unaletewa unasema juu ni my son, haina haja nishinde nikiinvolve msichana wangu?
Hakuleta siku mingi, alileta mara moja na akinipea aliniambia nifunge macho. Sa kufungua macho nikaona nilikuwa niko dunia ingine. So singefanya chochote, mi nilikula chocolate nikijua kama kawaida. Siku mbili tatu kaanza kunishikashika, na mimi ni single mother. Yeah. So sikufikiria itaenda hivyo na ilikuwa hivyo.
Na nikuulize mam, huyu ni msichana wako na huyu ni bwana yake, si ndio? Bwana yake anakushikashika. Wewe kama mama, mbona ukakubali kijana mdogo hivi, kijana mwenye ameoa msichana wako akubali kukufanyia hizi vitu zote? Kama wewe kama mama, ungesimama kama mama useme by the way, kitu unafanya mimi sitaki. Haukuilegeza kamba ama ulisema mimi juu sina bwana, wacha nijaribu bwana ya msichana wangu?
Mimi ni single mother na nimekaa miaka mingi, mimi ni single mother. Vile nilizaa watoto wangu sikuwa na mwanaume mwingine tena. So nilijikuta.
Ulijikuta tu?
Nilijikuta.
Na ningependa kujua mam, okay, ulijikuta. Do you have feelings for this man? Unampenda?
No, simpendi.
Humpendi aje na mnalala na yeye? Ni kweli mlikuwa mnalala na yeye na bado mna plan kesho ati Regina akienda kazi bado mtakuwa na mapenzi?
Mara mingi huwa saa yenye tunaenda kutafuta hizo mambo na passport, ndiye ananiambia tuingie mahali tukunywe kahawa.
Na hii pesa inakuanga imetoka wapi? Juu nimesikia hayuko kazi.
Regina huwa wanatuachia pesa.
Oh, ni Regina huwa ana provide.
Yeah.
Mzee anakuambia nakupeleka mahali tukunywe kahawa tukiendea passport.
Yaani Regina alikuwa anaacha pesa mpaka hiyo ya tuseme ya kahawa, lakini mi sijui huku sijui ni mkahawa gani tunapitia tukienda kwa ofisi. Yeah.
So we ulijipata tu na ukaona juu kijana nimeona sijaionyesha upendo, ukaona mimi kama mama wacha nijaribu. Uoni mam, tuongee tu ukweli. Ulikosea?
Nilikosea, lakini nilijikuta.
Ulijikuta.
Yeah.
After kujikuta, niulize, una regret hilo jambo yenye umefanya yenye tumegundua leo? Una regret?
Regret. Na regret juu ni msichana wangu.
Ndio huyu hapa, muongeleshe Regina, mama ako hapa. Nimeona hutaki kuongea naye but sahi itabidi umejikaza mama. This is your mom, ujaribu kuongea na wewe. At the end of the day ataishi na atabaki kuwa mama yako, si ni kweli? Ndio huyu hapa, ongea naye tafadhali. Juu yeye anasema ni temptations, yeye hakuwa amepangia hiyo kitu na apendi bwana yako.
Kusema tu ukweli, mi mama sikuwa nafikiria unaweza nifanyia hivyo. Sikuwa nafikiria unaweza enda kulala na bwana wangu, na mimi ni mtoto wako.
Regina, nilijipata tu, nilijipata na nilishindwa nitakuelezaje, nitakaa naye chini nikuelezeje, juu aungenielewa, aungenisikiza. Sasa nilibaki ninyamaze.
Na huyu kijana ako hapa, Baba Marvin. Amekuwa akisema ya kwamba ati wewe unavalia manguo fupi na msichana wako anavaa dera. Sasa nimeshangaa kukuona umevaa dera na anasema bibi yake anavaa dera, so sijui iko aje.
Okay. Ni sawa, hiyo maneno yetu umeongea ni sawa, lakini kutoka wakati tulipatana mara ya kwanza kwa barabara,
Tumepatana leo, si jana. Ni leo.
ndo nasema kutoka wakati tumepatana nayo kwa barabara, nilikwambia usiniite tena na don't include myself in this kuongea. Si nilikwambia hivyo? Umeniharibia boma yangu.
Umejiharibia, point of correction.
Umeniharibia boma yangu, na mimi sina shida.
Regina, uko na mtoto Marvin. Kitu utafanya wewe kaa na Marvin na univumilie, univumilie tu kwa muda mfupi sana, nitafute kazi. Mimi nitahakikisha Marvin amekula. Marvin akifikia wakati wa kwenda shule nitahakikisha amesoma, na Marvin nitahakikisha Marvin amevaa. Ni sawa hivyo tu. Hawa ni watu wa familia, na mimi sitaki kupiganisha watu wa familia moja, lakini mambo yote wewe ndo umeileta.
Sasa nimeleta aje? Hizi vitu zote ni wewe umejiletea.
Na si nilikwambia usiniite ama sikukwambia? Nilikwambia usiniite ama sikukwambia?
Tafadhali don't blame me tafadhali.
Okay, nilikwambia usiniite ama sikukwambia? Hawa ni watu wa familia na mimi sitakuwa Mimi si familia yao.
Wewe si familia yao tena.
Na mimi sitaharibu familia yao. Mimi nimewaacha Regina na mamake, nimewaacha, lakini hii mambo yote wewe ndio umeifanya.
Bro,
Hii mambo yote wewe ndio umeleta.
Nimeleta aje?
Hii mambo yote wewe ndio umeleta.
Nimeleta aje? Si mama
Nilikwambia usinipigie ama sikukwambia? Nilikwambia usiniite hapa ama sikukwambia? Nilikwambia usiniite hapa ama sikukwambia?
Ni bibi yako alikuwa anataka kuongea, so don't blame me.
Usimuite bibi yangu, mimi si bibi yangu anymore. Don't call her my wife.
Bro, what was your
She's not my wife anymore.
Si not your wife na ako na mtoto wako.
Mtoto tutalea, mtoto tutalea, haina shida. Mtoto tutalea, haina shida.
My God.
But for a few time, we ningojee tu kidogo nipate kazi, nichukulie majukumu ya mtoto na mambo iende hivyo, na mimi nimewaacha wewe na mamako muishi vizuri na muishi na amani. Na wewe mambo yote
Ah, bro, sasa ni nini? Sasa umetupa wapi mic yangu? Ah. Regina, sasa ona mzee. Huo ndio bwana yenye ulichagua jamini. Yenyewe kwa kina ndoa ni kubaya. Mama, acha nikuweke hapa. So mimi kuna kitu ningetaka kujua. Huyo mwanaume unaona ameenda. Sasa ona, nilikwambia mama ni mama. Mama yako hataenda na atabaki hapa. What is the way forward, ma'am? Msichana wako ako hapa, umemkosea, ni kweli. Unaweza muomba msamaha kwanza, ama you are not sorry for what you did?
I'm sorry.
Ndio huyu hapa, mumuongeleshe kama umemwangalia. Regina, angalia mama yako.
Regina, I'm sorry. I'm sorry mama. Nilijipata tu, sitarudia tena. I'm sorry. Kumbuka mahali tumetoka na wewe, tunalala njaa, tunateseka. Mwanaume isinikosanishe na wewe. Na sikujua ni wapi ananipeleka. Nilijikuta. Tumeishi na wewe siku mingi, unanijua vizuri. Na hujaiona baba mwingine. Nimekaa nikijiheshimu. I'm sorry. I'm sorry mama.
Ambia nini mama?
Nakusamea tu, bado ni mama yangu. Nasema tu mwanaume zitukosanishe. Juu mimi vile naona huyu mwanaume ni kama alikuwa anatutumia sisi wote wawili. Juu ni mama yangu nitakusamea. Juu wewe ndio ulinizaa na wewe ndio ulinilea mpaka penye nimefika.
So ile kitu mimi naweza waambia, hii kitu ni kitu ngumu. First of all, najua roho zenyu ni ziko na uzito juu unaona huyu mwanaume yeye ameenda, mmebaki hapa kama familia, but ile kitu ningewaomba tafadhalini, if you can look for a pastor, you pray, you break those covenant, juu vile mama alifanya kulala na mzee wako, there was a covenant they made. Mtu mkilala na mtu kuna covenant mnakuanga mmefanya, but ile kitu ningewaomba, Regina, nilisikia wewe ni mtu wa church, muende kwa church yenye unaendanga, muende kwa madhabahu, muombe Mungu so that you can disconnect with that man. Ama bado unampenda? Na wewe mama unapenda huo mwanaume?
Amenikosesha na msichana wangu siwezi mpenda.
So unaona hata yeye amesema yeye alikuwa mission alale na wewe, alale na wewe. At the end of the day amesema yeye si familia yenu. Si unaona? So unajua mtu akikukosea hiyo ni makosa yenyewe, hata hiyo sidhani, hiyo si police case first of all. Hiyo ni kesi mnafaa mkae nyumbani wewe na msichana wako Hiyo uzito mko nayo, roho zenyu zitulie tu kwanza, muangalie church yenye mtaenda, mtoe taka, mtafute pesa yenye mtapata, muende mtoe kwa altar.
Mi siendangi church.
Kuendangi church mama?
Eh, mi siendangi church. Mi siendangi church.
We
Mi naishi hivyo, sifanyangi mtu mabaya, lakini siendangi church.
Kuendangi church?
Eh, mi siendi church.
Hauamini Mungu?
Namwamini, lakini huwa mi siendi church. Mi niko hivyo tu, sikosi mtu, sifanyi mtu chochote, siendangi church, niko hapo tu.
Na msichana wako yeye unaenda?
Ye huenda church.
But for the sake of the peace mama, mi ile kitu ningewaomba, sijui kama basi mtakaa kifamilia kama hutaenda church, but mimi according to me hizo ni madhabahu mnafaa kuzivunja.
Ni sawa ukileta, lakini itakuwa first time yangu kukaa na watu wa church.
Hujaienda church?
Ah, ah. Sijaienda church mimi.
Sasa mnaona mlipea nafasi shetani akapenya nayo.
Na regret. Na regret.
Regina, ama unaona tufanye aje mama?
Fanya hivyo inasema.
Juu unajua uko na uzito, lakini usisahau huu mama mtaenda naye nyumbani. Najua ile mawazo ulikuwa nayo sai si the same. But unaona mwanaume yeye ameconfess vizuri, hawapendi, ako na msichana mwingine. But unajua huyu hata igeuka akuwe si mama yako at the end of the day. So mi ile kitu ningewaomba mutafute kanisa, muende muombewe, mvunje hizo madhabahu, na above all keep on praying na Mungu will make a way. Ni kweli?
So maybe wewe utafute ama Regina, juu mi sio mtu wa church.
Wewe sio mtu wa church.
Yeah.
Ni sawa, tutajua vile tutafanya, but mimi sikuwa nataka niwaache mkisema oh, unajua tusingepata na huyu msichana wa Western TV Extra, mi marriage yangu ingekuwa hivi, isipokuwa mimi nimepata na mimi haungejulikana. Ni kweli? So can you hug your mom? Mnaweza hug? Good one.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show